Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Uliopo nyumbani bado naendelea kukusisitiza kwamba usiku wa historia unaandikwa leo Shinyanga. Ndani burudani zinaendelea, tuko katika viwanja vya NSSF ya zamani hapa, na hizi ni update za Kalungwa. Hapa ni kwenye red carpet, naungana na miongoni mwa wadau na mainfluencer wa mkoa huu. E bana kaka, habari yako?
Bwana salama sana.
Umependeza sana, ningetaka kufahamu nani amekuvalisha ba?
Nashukuru, yani mimi mwenyewe ni kodi zangu, vitu vyangu kabisa.
Kwa nini hatuwatumii wadau wa kutuvalisha?
Da, mara nyingi sana unajua unavyotaka kuvaa kuna vitu vyako unakuwa unavipenda, kwa hiyo unajikuta umekaa kwenye vitu vyako, yani unapenda kufanya wewe kama wewe. Yeah.
Mimi nimekufahamu kama miongoni mwa wadau wanaosapoti mziki Shinyanga, lakini wanaosapoti shughuli za kisanaa hapa mkoani, na unapiga gitaa vizuri sana. Yaani kama mtu hujui huyu bwana anapiga gitaa vizuri sana, waambie jina lako ni nani alafu tunaendelea.
Okay. Yeah, kwa majina mimi naitwa John Migila. Yeah, ni hivyo tu, John Migila. Yeah.
Kwa mara ya kwanza HOLYSMILE wanatuletea Shinyanga Golden Awards 2021. Ni experience ya namna gani kwako?
I say ni experience moja kubwa sana kwangu, mimi naona ni kitu kimoja kikubwa sana, na ni washukuru sana hawa HOLYSMILE kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa ni cha mara ya kwanza na wamefanya kwa ukubwa, na tumeona professionalism iko kubwa. Nafikiri ni jambo zuri sana kwa kweli.
Tunajua tuna vipaji vingi sana na kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiumbishwa na labda bana tu haitawezekana kufanyika, lakini tumeona HOLYSMILE amejaribu na amefanikiwa kufanya, na sisi kama Kalungwa TV tumemwambia sisi tunakupa makofi matano HOLYSMILE, umejitahidi sana. So unategemea nini usiku wa leo? Je, uko katika category mojawapo?
Ya kwanza kabisa nategemea makubwa sana ambayo yataendelea hapa, lakini isitoshe kutakuwa na burudani mbalimbali. Lakini mimi kama JOHN MIGILA ndio nipo kati ya nominees au wawania tuzo hizi za Shinyanga Golden Awards katika kipengele au category ya Best Gospel Artist. Yeah.
Tunaondoka nayo?
Tutashukuru, mimi nitashukuru Mungu kama nikipata, nikikosa pia nitamshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku muziki wa gospel sio kwa namna ya kushindana. Muziki wa gospel tunajaribu kuonyesha dunia usahihi uko wapi wa kumjua Mungu, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kuishi kwa amani, kwa upendo, tukiendelea kufanya mambo au mapenzi ya Mungu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Miongoni wa wasanii wa gospel pia wapo kabisa na wanawania tuzo zao katika usiku huu wa leo.
Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new up.